Mimi naitwa Daktari Mohamedi.
Ni mwenyekiti wa ngome ya wazee kanda ya Pwani wa ACT Wazalendo. Wananchi wa Mafia, akina mama wamekuja kulalamika kutokana na tatizo la kumuona daktari shilingi 5,000 hospitali ya wilaya Mafia imepanda ghafla badala ya 2,000.
Imepanda.
Kwa hiyo kutokana na malalamiko yao ikabidi mimi nifuatilie. Nimekwenda hospitali na kweli nimepata risiti, ushahidi kamili ni huu hapa. Ina maana 5,000 ulipe ndio muone daktari. Kwa hiyo hali inakuwa ngumu sana, wananchi wanateseka. Hiyo ni kumuona daktari, bado vipimo, bado dawa. Kwa hiyo wanateseka sana wananchi wa Mafia. Tunaomba viongozi wa ngazi za juu muwafikirie watu wa Mafia na muje, kuna mengi.
Na usafiri Tanga, tiketi utakatisha
Na pia hata hivyo usafiri, mtu anaamka saa 10 ya usiku akakata tiketi ya meli pale, foleni yake haichukuliki. Mafia kuna matatizo kweli, meli moja haitoshi. Foleni yake inaweza kuchukua siku, kama ukichelewa ukifika saa 1 tiketi umekosa, usafiri siku hiyo hupati. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde, kama kweli Mafia na sisi iwe kama kisiwa cha Unguja na Pemba, mbona kina wenzetu wanafanya maendeleo zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo haswa haswa hospitali hivyo, mtu maskini shilingi 5,000 kumuona daktari, baada ya vipimo bado. Vipimo bado, hiyo 5,000 kumuona, unagonga muhuri kumuona daktari shilingi 5,000. Ushahidi ndio huu hapa kamili, sio kama nasema maneno ya kubahatisha.
Mimi nimekuja hapa kwenye uongozi wa chama hiki kuja kulalamika. Yaani tumestushwa sana baada ya kupata taarifa hospitali kwenda kuonana na daktari mpaka ulipie 5,000 pale dirishani. Hili jambo limetustusha sana kwa sababu hali zetu za kiuchumi Mafia ni ngumu mno, na mambo tuliyokuwa nayo ni mengi sana. Una mtu unaumwa, unakwenda hospitali, hujamuona daktari, unaambiwa kwanza ulipe shilingi 5,000. Na wakati mwanzo ilikuwa shilingi 2,000. Pia nayo ilikuwa inatupa shida, lakini tulishaizoea. Lakini sasa hivi hiyo shilingi 5,000 imetutoa jasho. Mi mwenyewe leo kama shuhuda nimekwenda hospitali kumpeleka mwanangu mjamzito. Inabidi kwanza akienda kliniki apite kwa daktari, aonane na daktari, alafu tena ndo aende kliniki. Tumeshinda kutwa nzima, tumerudi saa 9 kutokana na foleni iliyokuwa nyingi, na nimeshuhudia watu wengi waliofika pale, wengine wameshindwa, wameondoka, hawakupata matibabu kwa sababu hawana pesa ya kulipa pale dirishani ili wende wakamuone daktari. Kwa maana hiyo tukawa tumeshtusha, kabidi tukasimuliana sie kwenye nani mtaa wetu, ndio tumekuja hapa wamama sisi kama wachache kuja kulalamika kwa huyu baba, kwa sababu yeye huyu kiongozi wa chama cha ACT. Kwa vile tupo karibu naye, tumeona tuje hapa tuje kumlalamikia, na ushahidi ndio huo hapo alioonyesha walisiti hizo za shilingi 5,000 ambazo zinafanyika. Ili swala sisi kwetu limekuwa gumu kwa watu wa Mafia, tena zito sana. Maana tukiangalia haswa sisi akina mama tuna mambo mengi, watoto shule wanaenda kambi, tunalipa 60,000 kila mwezi. Na mtu sio una mtoto mmoja, una watoto wawili, una watoto watatu. Hospitali unaumwa, huwezi kwenda kupata matibabu mpaka ulipe shilingi 5,000 dirishani. Tunaomba kwa viongozi, tunaomba kwa Mama Samia Suluhu, mwanamke mwenzetu, anajua uchungu, anajua kulea, anajua kila kitu, atufanyie utaratibu yapungue haya mambo kwetu Mafia, yamezidi kuwa makubwa, yamekuwa mengi mno.
Mafia,
Mtu unaenda kliniki na mtoto unaambiwa ukae chini kwenye nyasi, kwenye majani, bado hujaingia ndani kwenye jengo la hospitali. Na lile jengo la hospitali limejengwa kwa ajili yetu sisi. Leo tunakaa nje na watoto wachanga, vitovu havijakauka, pana masisimizi, kuna nyasi, kuna kila kitu. Mama Samia, naomba tuangalie kwa jicho la pili.
Mafia
Sisi huku Mafia tunaumia.
Changamoto ipo kwetu kweli Mafia, kwa sababu hakuna kwenye usafiri, hakuna hospitali. Hospitali ndio hivyo tayari tumeshashtushwa kwamba hospitali kumuona tu daktari pale dirishani kugongesha ni shilingi 5,000. Na kwenye usafiri pia hivyo hivyo, mtu hupati tiketi. Kwa mfano umeshapata msiba Dar es Salaam, unatakiwa uondoke asubuhi au usiku, ndio meli tushazoea tunatoka usiku kwa usiku. Hakuna meli kusema kwamba unatoka asubuhi. Hiyo usiku kwenda kugongesha kupata hicho tiketi tu ambayo ndio risiti tunapewa, lakini utapata mlolongo uende pale utakuta wenzako hapo 90. Ukifika wewe saa 10 ya alfajiri kwenda kukata tiketi ambayo kesho ndo unataka kusafiri, unakuta wenzako 90, wewe unakuwa karibia wa 120. Mpaka ukija kupata tiketi wale 90 wakishakuisha, unaambia tiketi tena basi hawakatishi, na maana safari imekushinda, hauna mazishi, huna shughuli, huna nini. Mafia tunaishi kama kisiwa ambacho hakina maendeleo, hakina viongozi.
na akina viongozi.
Yaani kama kuna mambo fulani ambayo yanachezeka siku 3 nzima ile tulikaa hatuna usafiri huku Mafia.
Watu hawaendi, hawarudi. Walio wanalala Nyamisati, ndio sehemu ambayo tunatokea Dar es Salaam tunafikia Nyamisati. Watu wanakaa kwa siku mbili tatu ndio wanakuja kupata usafiri kuja huku Mafia. Lakini jamani, tunaomba Mama Samia, kama unatusikia na unatuona, tutuondolee kwenye hizi kero za usafiri na matibabu. Hospitali tumepandishiwa kwa dirishani kugongesha ni shilingi 5,000.
Ghafla imepanda.
Hafla tena imepanda. Kwa sababu mtu hatuna mtoto mmoja wala wawili, tuna watoto wanne. Mimi binafsi na watoto wanne. Kwa mfano ushapata homa wote, naenda kuwapata wapi hiyo pesa kwenda kulipa 20,000 pale dirishani? Unaambiwa kwamba dirishani ulipie 5,000. Watoto kuanzia umri gani unaanza kulipia 5,000. Haya, ukishakupata 5,000 watoto wanne, daktari akikuandikia dawa hapo bado vipimo
Daktari akikuandikia dawa,
Vipimo.
hujapata. Kwa maana tupo kwenye adhabu kubwa sana kuhusu huku Mafia. Changamoto tunazo nyingi. Tunazo nyingi, hasa changamoto sio ndogo. Kwenye usafiri tatizo, ukienda hospitali tatizo, umeshaandikiwa kwenye x-ray kama mama huyu hapa, huyu mwanae huyu alizaliwa mdomo wazi, akaambiwa anatakiwa kulazwa. Kulazwa kila siku anatakiwa alipie dawa, alipie matibabu, alipie kitanda, anatakiwa asafirishwe. Ameenda Dar es Salaam kwenda kufanya matibabu, anatakiwa arudi huku, kuna vitu bado havijajazwa, arudi huku vije tena kujazwa. Ikiwa kule anapokwenda kukaa alifika Muhimbili kakaa tu hospitali, hana ndugu. Haya, kama huku hatuna matibabu mazuri,
na hata hivyo kila siku anaenda hospitali, baada ya siku tatu nne yuko hospitali na analipa zaidi ya 10,000 kwa kupata dawa tu.
na mpaka sasa hospitali anaenda na mtoto mdogo, tutakuwa tuna hali gani huku Mafia?
Tena mtoto mchanga huyo anahudumiwa.
Hali zetu ni ngumu kweli kiuchumi, lakini tunafanyishwa hali zizidi kuwa ngumu, sababu tuna mambo makubwa ambayo mtu binadamu anatakiwa kuyafanya, lakini tunashindwa kuyafanya kutokana na uchumi. Ukiumwa unatakiwa uende hospitali, ukitaka kusafiri upate tiketi kwa siku hiyo hiyo, ukienda tiketi zimeisha, au ndo uamke saa 9 usiku kwa ajili ya tiketi kupatikana.
Bado
Kama ukikosa tiketi utabaki. Hasa ndo ushakuwa na mgonjwa, mgonjwa anafia. Juzi imetokea msiba hapo hospitali, mtoto yuko kafia hospitali pale pale mapokezi kwenye foleni.
kafia hospitali kwenye foleni,
Sasa kama tukiwa changamoto hizi tukiwa tunazipata kila siku, hata hivyo ikifika wakati wa kugombea watu, tutawachagua watu.
tunaumia,
Watu kwenye kupiga kura watakuwa waende kupiga kura, kwa sababu hakuna changamoto wagombea wanazozitatua. Itabidi tubaki majumbani kwetu, tutaambiwa kwamba watu wamegoma kupiga kura.
haina maana yoyote kwenda.